Kufanyika baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu masuala ya kiuchumi na kisiasa. Viongozi hao wa kidini wameelezea wasiwasi wao kuhusu baadhi ya wandani wa viongozi hao wawili ambao katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakitoa matamshi ambayo huenda yakasitisha mazungumzo hayo.
Now, I could like to take this opportunity to welcome the discussions between His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and the Right Honorable former Prime Minister, Honorable Raila Amolo Odinga. To me, this is an answered prayer because I believe a lot of Christians have been praying for peace in our country. And I understand, as the Bible says in the book of First Chronicles, that if my people are called by my name will humble themselves, pray, repent their sins, then God from heaven will hear and he will forgive our sins and heal our nation. So to me, I'm welcoming these talks, and I'm 100% sure that they will produce good fruits.
The Right Honorable Odinga waangalie sana wale watu ambao wanawazingira. Kuna watu ambao wanawazingira ambao hawana nia ya Kenya. Wao wako na interest zao, ndio nawapata wanakuwa wakali, ile tunaita umbwa kali. Wanakuwa wakali even before the talks have begun. Wao wanaongea maneno mengine mpaka tunashangaa, are they living in Kenya? So hao viongozi wetu wakuu wawili, let them ignore those other leaders who do not have the interest of Kenyans at heart.
They have a long-term plan in their manifesto. There comes a time when you come up with immediate measures to deal with the current situation. There are what we call the low-hanging fruit. So as we wait for their manifesto to take effect, it would be prudent to respond to the cry of Kenyans who are crying at the moment.
Umesema tusalimiane. Salamu ya Malembe.